Kwa sababu ili ulime unahitaji mbolea, ili ulime unahitaji mbegu, ili ulime unahitaji ushauri wa kitaalamu, na ili upate mazao mazuri yenye afya bora na ambayo yanaweza kaweka ushindani mkubwa kwenye soko, ni lazima upate ushauri wa wataalamu kuhusu ardhi, mbegu na mbolea. Kwa hiyo mafanikio haya ya wakulima kwenye wilaya ya Muleba ni muunganiko wa pande nyingi, kwa maana mawakala wanaopeleka mbegu, wataalamu wanaotoa ushauri wa mbegu bora itumike wapi, lakini na ninyi wenyewe wakulima ambao ndio hasa mmethubutu kuwekeza kwenye kilimo. Na hao washauri pia wanashauri mpaka soko upeleke wapi, hasa kwenye mazao unayoyapata kutokana na kile ambacho umekilima. Nimeona kwenye wilaya ya Muleba tunalima mazao mengi, vanira, tunalima kahawa, tunalima mahindi, tunalima ndizi, tunalima pamba, tunalima mpunga kule Kimwani, tunalima magimbi, tunalima nyanya. Mazao mengi yanalimwa kwenye wilaya hii ya Muleba. Lakini lazima tujiulize, katika kilimo chetu tunanufaika vipi? Ndio maana nikasema hapana, ni lazima tukutane wote wa pande zote hizi mbili, wadau muhimu wa kilimo, kabla ya msimu wa kupanda haujafika, ili kusudi tukae tujadili, tuone hawa wakulima wana shida gani, hawa suppliers wa pembejeo wana shida gani, hawa wataalamu wanashauri nini, ili tukitoka hapa tuwe na kilimo bora chenye tija kwa ajili ya kusaidia wilaya yetu ya Muleba, mkoa na taifa kwa ujumla.
Elimu ya ugani itashindwa kutolewa kwa mujibu na taratibu, kwa sababu maafisa ugani wamepewa majukumu mengine, baadhi nao wafahamu. Mkurugenzi amewapa mzigo mwingine ambao si wao, sijui kwa sababu gani. Nakuta afisa ugani anakuwa mtendaji kijiji au mtendaji wa kata. Maana yake nini? Ni kitu ambacho sisi tunashangaa, na tulishasomewa taarifa huku nyuma kwamba maafisa ugani ni wachache. Sasa ili tuweze kujikomboa na kuwa na kilimo cha tija, kuweza kuinua sisi wenyewe, kujiinua pamoja na kuinua serikali mapato yake, jamani, ile tuliangalie. Afisa ugani hawezi kuwa mtendaji wa kijiji, haiwezekani. Sijui ni protocol ipi. Okay, mosi. Lakini pia mimi mwenyewe hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni mzalishaji wa mihogo, mbegu bora ya miche ya mihogo iliyo bora na iliyohakikiwa, lakini kilimo changu kinasuasua. Nimeangalia kwenye taarifa huku, pamoja na kuongezeka kwa kilo tani 30,700 na kitu, inaonekana muhogo unalipa tukilima kwa tija. Walio wengi wanakimbilia kweli kulima kilimo cha muhogo, ni rahisi na kinakubalika. Lakini sasa ona la ajabu, mimi mwenyewe sasa hivi ninazo ekari 2 za miche ya mihogo, yani maana yani ya mbegu, miche ya mbegu yani.
Za miche
Sasa mapando imepanda ndio, lakini natarajia mimi angalau hata katika wilaya ya Muleba kwa kushirikiana na wenzangu ambao labda hawapo hapa, tuweze kuzalisha mihogo bora ya kisasa ambayo inavumilia hali ya hewa, wagonjwa na wadudu pia.
umepanda. Unatumia mbegu gani?
Natumia mbegu za aina, kuna Mkuranga 1, TZ 130, Kiroba, Kizimbani, nyingi nyingi tu.
Nani?
Naona ni za kisasa ambazo zimethibitishwa na TOSCI kupitia TARI maarufu. Naona. Lakini sasa ili niweze kuandaa lile shamba, na sasa hivi na mpango wa kutaka kuandaa ekari 10, lakini natumia mkono, na kutumia mkono ni ghali kwa wale watakuja kunisaidia. Sasa naomba katika kukaa kwangu kote katika halmashauri ya wilaya ya Muleba hakuna trekta ya kutusaidia.
Angalau halmashauri ya wilaya iwe na trekta, tuwe tuna kodi, tulime kwa gharama nafuu. Vinginevyo tutashindwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kilimo cha mkono kulima ekari 10, na hiyo aliyelima ekari sio 40 na ngapi za parachichi, sijui ametumia mbinu gani, labda uwezo wake ni mkubwa zaidi, sijui. Lakini kwa upande wangu mimi nina nia ya kutaka kulima angalau ekari 10 kwa sababu eneo ninalo, lakini natumia jembe la mkono, kitu ambacho kimepitwa na wakati. Hilo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya uliangalie.
Kwamba kilio cha afya ya udongo Muleba ni kikubwa. Wakulima wanatamani kufahamu hali ya udongo wao waweze kuwa na maamuzi sahihi ya mbolea gani itumike. Mwenendo wa soko la vanila takwimu tunazifahamu, na ndio maana huwa mwisho wa msimu huwa tunadai ushuru ili wadau wa zao la vanila waweze kufahamu wilaya yao imezalisha kiwango gani cha vanila. Ila changamoto iliyopo kwenye zao hili jamani, hawa wanunuzi wetu tuliwapa mkataba na tukawaambia msijaribu kumkopa mkulima yeyote wa zao la vanila. Biashara ya vanila tuliagiza kwamba iwe ni kwa keshi. Ukiingia kwenye shamba la mkulima au kwenye soko la mkulima au kwenye eneo la mkulima usimkope, vinginevyo muingie mkataba wa muda mfupi sana. Sasa kilichotokeza kwenye swala la kampuni ya Mayawa, ndugu zangu niwapongeze, mwaka huu vanila ilikuwa ni nyingi kweli kweli. Uwezo wa wanunuzi wetu ilifika mahala ulipelea. Sasa baada ya ile hela kuwa imeisha mfukoni kwa bwana kamando wa Mayawa, akaanza mchakato wa mkopo kwa kampuni ya kwenye benki ya TADB, benki ya kilimo. Sasa hadi juzi kwenye kikao akasema kwamba waliahidiwa ndani ya mwezi huu wa 8 TADB itawapa pesa. Nikamwambia kwamba swali lako wakulima liwasaidii, ulipaswa ujipange kuwa na pesa ya ziada.